Kwanza moja, mimi ninamshukuru Mungu kwa ujio wa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemleta. Na Mungu alijua ya kwamba wapi ambao tumepungukiwa, na ndio maana akaenda kumgusa mtumishi wa Mungu, na ndio anaweza, yani kupitia neno la Mungu lililoko ndani yake, alijua ya kwamba Mungu inawezekana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwanza tulikuwa hatujui habari ya kuishi kwenye wokovu, halafu unaweza ukafanya kitu kingine bila kujua ya kwamba umemkosea Mungu. Ni wengi tuliposhuhudia, na kila nilipopita nimeona wengi ambao wamezoea watakatifu. Nakuta mtu ameokoka kweli, anamjua Mungu, lakini mtoto akikosea anamwambia wewe mbwa nyani, wewe fisi wewe. Sasa inawezekanaje kama mtoto atakuwa fisi, basi wewe ni mama wa fisi? Ikiwa wewe ni mama ndio umemzaa huyo fisi. Lakini watu wengi hatutambui kwa sababu neema ya Mungu inakuwa imepungua. Lakini nguvu ya Mungu ikiwepo, kama mtumishi aliposema, ninajua ya kwamba hilo jambo haliwezi likawezekana ndani ya mdomo wako kulitamka, kwa sababu kuna kizuizi ndani yako. Ile nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako likitaka kucha, kichwa kikitaka kutamka, halafu kuna Roho Mtakatifu anakwambia funga kinywa chako, kwa sababu unachotamka ni kinyume mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu, hata mimi nilizoea kipindi niko mchanga mchanga, nilizoea kwanza ni mtoto akinikera namwambia yani wewe fisi nyau wewe. Lakini kadri nilipoendelea kupokea neema ya Mungu, kwa kweli nilibadilika, sikuendelea tena kuyatamka hayo mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo Mungu ambariki mtumishi wa Mungu, amekuja kutengeneza pale ambapo tuliweka mazoea ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa neno unaweza kuumba, kwa neno unaweza kuua. Ulimi una nguvu ya mauti na uzima, ndugu yangu we. Ulimi una nguvu ya mauti na uzima, ndugu yangu we, nakukumbusha.